Ainuliwe.
We TV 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 nini TV we hii kitu TV Victor.
Isi mahindi. Hey!
Bwana, si unaishi wewe? Unaishi bali bwana.
Hey!
Habari?
Gavana wa Kiambu.
Yes.
Sasa bwana Waititu.
Mimi niko salama. Chunga kitabu, chunga kitabu, chunga kitabu.
Nilikuita huku kitambo, leo ndio umekuja.
Leo ndio nimepata nafasi bwana.
Eh.
Unajua watu wamenisumbua.
Eh.
Wamenisumbua kabisa. Mimi nimetoroka kidogo huko.
Eh.
Sasa saa hizi ndio nikasema nikuje hapa.
Eh. Habari ya Kiambu?
Kiambu kuko salama, huko bado tunasogeza mambo na itasonga kabisa hapa namna gani?
Eh. Eh. Ah, lakini bwana unasumbuliwa bwana we.
We, watu wamenisumbua lakini hakuna problem. Si mimi niko na mimi ndio baba yao.
Eh. Eh.
Kuna mambo unajua, honestly nini, honestly speaking hiyo mimi lazima nifanye kazi.
Eh. Speaking. Eh.
Yes, hata wakinisumbua tupelekana nao wapi, kazi tutafanya.
Eh. Mm. Mmekuja tu vizuri.
Mimi nimekuja vizuri, lakini huku kwenye kuko na mvua.
Eh. Eh, mvua iko.
Unajua nimekuja na mvua hivi kwa barabara, karibu gari yangu ipelekwe.
Central pia kuna mvua bwana, kwanza Murang'a.
Central kunanyesha, lakini sasa unajua hii maneno ndio sasa tunataka tupange vizuri, kwa sababu unajua wale watu wanaleta hii makulifo, hii mafukuro hii manini
Eh. Mafuriko paita shida nini?
shida. Unajua mimi niko na nini na mambo mimi najua hawa watu wa metero me meteoro me, matoro hii nini, hawa watu ya mahewa meteorological.
Eh. Meteorological Department.
Sasa hao ndio wanaleta problem, manake wewe niko hao ndio wanaleta hii mvua yote.
Aya, unawablame kwa hii mvua? Sasa ache.
Mimi hata wewe wakati walikuwa wamenyamaza ulikuwa unaona mvua?
Eh.
No, tuongee uko, honestly speaking, tuongee ukweli.
Mvua
Ulikuwa unaona mvua?
mvua iko. Unajua sasa wana forecast tu.
Alafu sasa hiyo kupoa, hiyo kupoa casting hiyo ndio noma. Na mimi ndio nasema hawa watolewe wote, kuwekwe watu wengine wale wanaelewa mahewa vizuri.
Eh. Mm. So una blame au wenye wako kwa meteorological department watolewe, au ndio wana predict mambo mbaya, walete wengine wazuri.
Watolewe mambo wale watapredict kiangazi sasa, kwa sababu hao wamesha predict mvua.
Yeah.
Si kama unapata?
Hii idea ni ya Punjab.
Yes, na unajua sisi tulisoma bwana. Mimi hata nafaa niitwe doctor. Si mahali walikosea.
Eh, eh, eh,
Na hata nilikuwa na idea. Unaona hii Kenya ndio nilikuwa naambia watu wengine wa huko Kiambu.
eh,
Watafute engineer. Unaona hii Kenya huko Turkana huko juu waweke duka.
eh, eh.
Wakiweka duka, duka hii kuduka hii isimame vizuri.
Dunga nini?
Kama vile gari inawekwa duka tuisimame.
Ah, wewe endelea tu.
Sasa ikiwekwa duka Kenya isimame namna gani?
Eh, eh,
Namna hii. Hii maji yote unaona ikinyesha iende mahali moja.
eh.
Unaona itakuwa sasa imeinama kama mabati.
Oh, inchi inamishwe.
Hii nchi inamishwa kidogo. Alafu sasa hiyo ipelekwe kwa Lake Victoria yote. Alafu Lake Victoria unajua pia tunaweza itoa tuipeleke pale kwa Indian Ocean.
Eh, eh.
Pale katikati.
Ah, bwana wewe idea zako hapa, si unakumbuka ile ya kusongesha mtu yenye ilifaili?
Mimi ni mtu mimi. Si ndio sasa tutasogeza Lake Victoria. Si ni kazi rahisi.
Ndio inchi iname, ndio kusikuwa na mafuriko, maji inasimama.
Hiyo makulipo hiyo itoke.
Eh,
Yes, alafu sasa huko Lake Victoria pia hiyo tuitoe tuipeleke Indian Ocean pale katikati. Hiyo tutapea vijana kazi. Kwa sababu hiyo ndio mambo tunataka.
eh, bwana ndio maana unapigwa vita.
Yes. Zidi kuweka tu wa vijana na doo huku na mamitungi wanaelekea huko.
Eh, eh, hizo IT. Hii idea uko nazo.
Yes. Mimi ni mtu nimesoma.
Lakini idea na idea. Lakini kusema ukweli ulisoma.
Wewe unaelewa? Kusoma nilisoma.
Eh.
Hata gazeti nasoma daily. Yes, gazeti nasoma ile ya Kiswahili.
Mm.
Hiyo nasoma daily. Yes.
Ulikuwa Punjab, si ndio?
Tulikuwa pamoja huko na unajua mimi wewe usijali vile nilienda, lakini tulienda na tukafika.
Eh. Eh. Eh.
Yes, wewe usikuwe na problem.
Eh, bwana.
Yes.
Umekuja na story mingi hata.
Iko mambo mingi sana, lakini usikuwe na problem.
Eh. Eh.
Naona huku umepata mambo mingi sana.
Eh, eh.
Huko na saba na hii saba unajua hata tunaweza ipeleka huko nini?
Mm.
Hapa tupaacha pakiwa hivyo, hii saba tupeleke Kiambu.
Wewe wacha. Eh, bwana.
Ulime huko, watu huko hawalimi.
Lakini nimefurahia sana vile unajua hii maneno ya handshake imeleta kitu mzuri.
Yes, hii hadi nini hii mkusamiliana hiyo.
Eh. Eh, tufanyie unanitembelea.
Yes.
Eh.
Kwa sababu huku pia huko tutaongea maneno ya huku.
Mm.
Kwa sababu pia mimi nataka tusaidike.
Eh.
Ama namna gani?
Eh.
Yes, kwa sababu honestly speaking unajua waliniwacha nje.
Eh.
Walinifukuza.
Sasa hapo utasimama huko.
Walinifukuza. Yes, ninasimama.
Ai.
Huku kwani saa hizi nimekaa chini? Si mimi nitasimama. Nitasimama huku.
Unaweza toa Oparanya, lakini tamu ya Oparanya inaisha. So kuja usimame huko Kakamega.
Tamu.
Eh.
Hiyo ni tamu yake ni gani?
Term si ni ya kunini kurule 5 years.
Oh, hii msimamo, mtu anasimama 5 years alafu anatoka. Mimi walinitoa kama haijafika, lakini huku nitakuja. Hata Kibera nilibakiza hivi hivi, ndio nikabadili ile mtu ya mpira. Unajua?
Twende kwa nyumba tukunywe chai, mheshimiwa.
Twende bwana. Umepika chai? Huko.
Congratulations.
Sasa wewe ni sawa hiyo nini, Congolese for calling nini, congratulations hiyo for calling me here.
Mtu akiitiwa chai hasemangi congratulations.
Oh, mtu anasema kaburi. Karibu.
Anasemanga karibu ama asante.
Oh, kaburi, kaburi, kaburi.
Twende tukunywe chai, mheshimiwa.
Haina problem. Yes.
Sawa.
Huku mko sawa?
Tuko sawa.
Naona hata kuku huko na mingi. Yes.